Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mwanzo sura ya 17 na mstari wa kwanza. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99,
99 ni miaka mingapi? 99. Amen. Haleluya.
Amina.
Unajua lugha ya Biblia na Kiswahili cha Biblia kina namna yake. Kwa nini nakusema 99 mpaka 99? Basi mambo yake ndio yako yalivyo hivyo. Abrahamu alipokuwa na miaka 99. Amen.
Amina.
Endelea kusoma.
Bwana akamtokea Abrahamu
Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia,
akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi,
mimi ni Mungu Mwenyezi.
uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunasoma tu hilo andiko hilo, uende mbele yangu ukawe nini?
Kamilifu.
Haleluya. Unajua neno mkamilifu, amen, lina tofauti na neno mtakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mtu anaweza akawa ni mtakatifu lakini sio mkamilifu. Lakini kitakachokupa sababu zote za wewe au kitakachokupa credit wewe Mungu akukubali hata maombi yako yafike mbele za Bwana ni ule ukamilifu uliokuwa nao. Amen.
Amina.
Kwa sababu utakatifu unadili na makosa. Haleluya.
Amina.
Na hauwezi ukaishi hapa duniani bila nini?
Makosa.
Bila makosa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kwa namna iwayo yote, kama semi na mafundisho ambayo tuliyopokea namna gani ya kuweza kuungama dhambi zetu, tukajifunza dhambi au makosa yako mingi hata huwezi kusema. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini Mungu anamuita Abraham, anamwambia uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Kumbe kila mtu anaweza akapokea wito au anaweza akapokea karama, anaweza akapokea baraka ya namna iwayo yote ile, lakini hajakamilika. Kukamilika ni hatua kwa hatua. Utakatifu ni siku moja tu, mtu anaweza akawa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si ukioshwa dhambi zako, kuoshwa kunakuwa kila wakati. Dakika tu ya kwamba mimi naungama makosa yangu yote, natubu, natengeneza maisha yangu yote, na baada ya muda ule nakuwa nini? Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini neno mkamilifu ni neno linahitaji hatua. Kwa nini?
Matu.
Mpaka mtu anakamilika. Ni kama vile mtoto mchanga. Acha nitoe mfano huu ambao nausikia. Haleluya. Mtoto mchanga anapozaliwa, amen, hatua ya kwanza si anaanza kulishwa, si ndio jamani? Baadaye yeye mwenyewe anaanza kuanza, unaanza kuona chakula hichi anakipenda, chakula hichi hakipendi, si ndio? Mnanisikia? Lakini akiwa mdogo, kila anakipenda hakipendi, anakwambia utamnywesha tu uji huo huo kama una karanga au una nini. Lakini baadaye wakati anaanza kuwa mtu mkubwa, ndio unaanza kugundua kwamba uji wa karanga anaupenda kabisa kuliko uji wa kawaida. Na wakati huo akishamaliza kunywa na akashiba, bado anamnao, bado atalia ingawa ameshiba. Utajua kwamba hichi kitu anafanya nini?
Nakipenda.
Anakipenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa akishakuwa anaanza kutembea na kutambaa, ataanguka, atasimama, atafanya nini, atachezea hichi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Bado hajawa mtu mkamilifu pale. Akishakamilika, haleluya, hata akimwona mende atakwambia mama dudu hii. Lakini akiwa mtoto hajui chochote, mende anaenda anamshika tena anamtia mdomoni. Uongo kweli?
Ndio.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Na ndio maana wakati mwingine hata akiweza akiwa bado hajakamilika vizuri, hata nyoka anachezea naye na nyoka hawezi kumfanya chochote. Lakini akishafika umri wa kujua kwamba huyu ni nyoka anauma, nyoka naye lazima ajihadhari kwamba huyu anaweza akanipiga mimi.
Bwana Yesu atubariki. Sasa Abrahamu anaitwa, amen. Katika wito ambao anaitiwa ya kwamba uende mbele zangu ukawe mkamilifu. Ni nini kinachokuwa kikamilifu katika mwanadamu? Haleluya. Haleluya. Acha niwaambie neno hili muweze kuliona. Tusome Mwanzo sura ya 6 mstari wa 11 inasemaje? Anzia mstari wa 9. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 9. Na niliwapa changamoto kidogo hapa watumishi wa Mungu waliokuwepo hapa siku ya Jumaa ngapi? Haleluya. Soma soma kwa haraka.
Nitasoma katika jina la